Hujambo na karibu kutoka mji Kasoro Bahari, mkoa wa Morogoro, uwanja ni Jamhuri. Tayari kwa ajili ya dakika 45 za kwanza. Kikosi cha Mtibwa hii leo inamkosa mshambuliaji wao Magata Charles Frederick. Kikosi cha Simba hakuna mabadiliko makubwa. Elie Mpanzu, Libasse Gueye, hali kadhalika Clatous Chota Chama. Karibu sana Jamhuri Morogoro, karibu sana kwenye show za NBC, karibu katika mechi baina ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba. Nani kuibuka mbabe? Ndilo swali ambalo wengi wanaweza wakawa wanajiuliza. Majibu utayapata baada ya kukamilika dakika 90. Kagoma, Mpanzu anacheza mlinda mlango, Chama anafanya nini ndani ya 18? Mzee Locomotive anaiweka ndani, Mpanzu anababatiza tena, bado wapo salama Mtibwa. Wanakuja Simba, Libasse Gueye anaitupa kwake Shomari Kapombe, Baba Esther, wanachukua mali Mtibwa, wanaitafuta njia na njia inapatikana. Mkopi cheza mlinda mlango Kasali, kona. Angalia namna ambavyo aliwazidi ujanja mabeki wa Simba, hakutaka kusubiri zaidi. Libasse Gueye anaipitisha kumtafuta Kapombe, mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi msaidizi nambari 2 aliona tukio vyema, akamsaidia Abdi Wajih. Fanya shughuli yako ambayo imekuweka uwanjani. Ulipitishwa mpira ambao mwamuzi msaidizi nambari 2 alitikisa kibendera kuashiria kwamba ametendeka madhambi. Baba Esther, Bruno Fernandes, Rushine anarejea yale yale ya Arusha, anawatanguliza Simba katika dakika ya 9. Wanaweka msumari mwingine Simba, ikatengwa penalty. Rushine kama anaruka hivi akausukuma mpira kimiani, toba kutisha, ni kama alipelekwa hivi sehemu ambayo hakutaraji. 1-0, Simba wanatangulia. Chama kaikuta mali, akataka kuleta ule ufundi wake ule wa kulainisha lainisha mambo, lakini Mtibwa wakaja wakajibu kwa kukaa imara na kuondoa hatari ambayo ilikuwa inaelekezwa langoni mwao. Lazimisha mpira moja ndani kule, anacheza uzuri Tule, bado hujaondoka, anakamuliwa mtu ndani ya 18, weka ndani, anacheza mlinda mlango, wanaondoa Simba. Oh! Wanapoteza nafasi nzuri Mtibwa. Rushine de Reuck anaiweka bado salama Simba ndani ya 18 tena, ingiza mpira moja ndani huko Sainet, goal kick. Hey! Mhesa Ismail Aidan anacheka kama anafurahi, kumbe anacheka kwa maumivu kwamba kwa nini nimewakosa. Angalia mpira namna ambao uliachiwa, wakakamuliwa wachezaji wawili wa Simba. Azimisha ndani kwake Neo Gift Maema ndani ya 18. Oh. Maema tena anaingiza mpira moja ndani, anatokea mlinda mlango anapoteza wenyewe. Oh, kona. Hakukuwa na maelewano. Hakukuwa na maelewano. Ni Saidi Yusuf Mkopi alikwenda akachukua ule mguu wa Nixon Kibabage, unasema amekula zote, ananyang'anywa kiurahisi kweli kweli. Mhesa anaendelea kusogea, anaguswa, mwamuzi anasema acha twende, inawekwa pembeni. Mkopi anaweka tena ndani kwa anairuka mpira amebatiza, bado offside. Ni Twalib Hassan Muhenga huyo, aliwekewa Mkopi akatisha kama anapiga kaikata nje. Inatafutwa njia, njia iwapi? Na Chota anaingia ndani ya mstatili, weka vipi? Anapoteza nafasi Mtibwa. Oh, masikini we. Ha!
Meno yake hapo nje sio kama anafurahi. Angalia namna ambavyo George Chota aliingia akaiweka V-pass. Saidi Mkopi yupo chini, kadi ya njano ya pili kwenye match, na sasa imekuwa ni zamu ya Nixon Clement Kibabage.
Mchezaji jezi namba 32 wa klabu ya Simba Nixon Kibabage ameonyeshwa kadi ya njano.
Dakika 45 za awali zinakamilika katika match nambari 218 kutoka uwanja wa Jamhuri.
Mechi ni mapumziko, Mtibwa Sugar bila Mtibwa 1, goli ambalo limefungwa kipindi cha kwanza na Hussein.
Ni Rushine de Reuck ndiye ambaye amebeba matumaini kwa dakika 45.
Kipindi cha pili kimeanza.
Ismail Mhesa anawekewa tena, Kasim anafanyaje kule ndani? Inatengwa tena pembeni nje kwa nacho, mkwaju mmoja unakwenda nje. Hey. Bado mali anayo, anauchanja mpira pembeni kabisa kule. Kibabage ndani ya mstatili anakwenda chini. Mwamuzi anasema hamna, ni kona. Kuna ushawishi wowote ambao umetendeka, limefanywa. Alituliza vizuri kweli kweli, akajitahidi kupita mbele ya Saidi. Huyo anaianzisha safari sasa, hana haraka yoyote, anachukua tena mali huyo, anasogea Ura, anatengewa Libasse nje. Anse Aren Ura akaitenga pembeni kwake Libasse Gueye, lakini cutting yake ile Mpanzu ndani ya 18 wanapoteza Simba. Bado Chama cheza mlinda mlango kutisha Toba, ananusuru mauzauza yale. Chama anatafuta goli la 9. Toba kutisha, naambia sio wakati huu, labda ujaribu tena wakati mwingine. Angalia namna ambavyo alikuwa anaitafuta engo ile. Wanazuia tena Simba. Ura anamsogezea Mwalimu, anampangusa mtu. Mwalimu Sele ni yule yule, ni Sele Gomez, alikuwa bench, kumbe ana chuma yake moja muhimu, goli la 9 kwenye msimu. Kadhalika mwenyekiti Mangungu, angalia lilipoanzia, akamchukua kipa akaikata na mguu wake, ikaenda kutua kwa utulivu wa hali ya juu. Angalia Sele mambo anayoyafanya, anawaadhibu Mtibwa Sugar. Haya, ndani ya 18 kwa anachia mlinda mlango Kasali, unamtoka na kamata tena. Ah! Mhesa yule amemjaribu kwa mara nyingine Kasali, njoo tena baadaye, sio sasa. Kadi natoka dhahir. Morris Abraham Michael alizidiwa ujanja, akasema ya nini mie.
Jezi namba 10,
Kadi ya njano kwake skipa Harun Evod Liawatwa,
jezi namba 6, mchezaji wa Mtibwa Sugar Haruni Evodi anaonyeshwa kadi ya njano.
anaambia we simama pale na wewe nenda pale ili tuwe salama. Ura! The man of the magic anaonesha crown kuonesha ufalme. Anse Ura,
Simba wanapata goli la tatu la mchezo, goli ambalo limefungwa na Anicet Oura dakika 90.
tachi moja tu ya Elie Mpanzu anaimalizia vyema kabisa na kufanya kuwa assist ya 9 ya Elie Mpanzu Kibisawala. Jitu la msitu, jitu gumu. Dakika 90 anazimaliza Abdul Waje. Mtibwa 0 Simba 3 katika tachi ya mwisho ya match. Anse Arenura, angalia namna ambavyo vitu vimefanywa. Mpanzu aliachia kabla mpira hujatua kwenye udongo, akaupeleka hivyo hivyo juu.
Mchezo umemalizika katika dakika za mchezo wa NBC 2.
Anse Ura.
Ni Mtibwa ambao wameendelea kupata maumivu, wananyong'onyezwa kupigwa 3-0 dhidi ya Simba. Huenda ukawa unaukumbuka ule wimbo wa 3-0 3-0, lakini hao ni wanaume wamepambana.